Tangu mwezi Januari mpaka hiki kipindi tulichonacho, kwa maana ya mwezi Januari mpaka mwezi Mei, kuna matukio kadhaa ambayo yametokea hapo katikati ambayo tunaona sasa ni muda mwafaka na ninyi wanahabari muweze kuyafahamu, ili kwa kutumia vyombo vyenu na kalamu zenu basi Watanzania nao waweze kupata taarifa mbalimbali. Kwa kuanza, ndugu wanahabari, tarehe 12 mwezi wa 5 ya mwaka huu 2022, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini tulikamata jumla ya kilo 174.77 za dawa za kulevya aina ya heroin katika eneo la Tabata Relini, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Na hizo dawa kwa kiasi hicho nilichokitaja zilikamatwa nyumbani kwa mtu anaitwa Salum Shabani Mpangura, umri wake ni miaka 54, kabila lake ni Mgido, dini ni Muislamu, ambaye shughuli zake maalum anazozifanya ni nesi msaidizi katika zahanati ya Kariakoo iliyopo mjini Dar es Salaam. Na tulimkuta hizo dawa zikiwapo nyumbani akiwa amezihifadhi juu ya kitanda, na yeye mwenyewe akiwa maelezo yake akidai ya kwamba dawa hizo ni mbolea, lakini ikiwa katika hali ya kushangaza ya kwamba alikuwa amezihifadhi kwenye kitanda alafu yeye akiwa amelala chini. Kufuatia upekuzi uliofanywa pale nyumbani kwake, tulikuta jumla ya paketi 162 zilizokuwa na huo unga ambao vilikuwa ndani ya viroba 6 vilivyokuwa vimehifadhiwa chumbani kwake kwa mtuhumiwa kama nilivyosema. Lakini baada ya uchunguzi sasa wa kitaalamu kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, alithibitisha ya kwamba pakiti zote hizo 162 nilizozitaja zilikuwa ni dawa aina ya heroin zenye uzito wa kilo 174.77. Mtuhumiwa huyu Salum atafikishwa mahakamani hivi karibuni baada ya taratibu nyingine zote za kiupelelezi kuweza kukamilika. Na katika tukio hilo kwa ujumla wake tunaye huyo mtuhumiwa mmoja tu, pamoja na kwamba tunaendelea na upelelezi pamoja na kupata taarifa zaidi za kiintelijensia ili tuweze kufahamu kama nyuma yake kuna watu wengine zaidi ambao wanahusiana na kiasi hicho kikubwa cha dawa za heroin ambacho kilipatikana sikutajwa. Ndugu wanahabari, pamoja na ukamataji huo ambao umefanyika, na kwa kipindi ambacho nimekitaja kwa maana ya kipindi cha kuanzia mwezi Januari mwaka 2022 mpaka mwishoni mwa mwezi Mei wa mwaka huu, mamlaka tumeweza kufanikiwa kukamata jumla ya kilogramu 877.217 za dawa za kulevya. Dawa hizo ni pamoja na heroin kilo 174.112 zilizowahusisha watuhumiwa wawili pamoja na bangi kilo 703.105 zilizowahusisha watuhumiwa 6 ambao wote kwa pamoja wamekwisha kufikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiupelelezi kuweza kukamilika. Ndugu wanahabari, aidha katika kipindi hicho ambacho nimekitaja, kupitia mfumo wa electronic uitwao Pen Online System, mamlaka yenu tumefanikiwa kuzuia uingizaji na usambazaji wa kilo 122,047.85 ikiwa ni pamoja na lita 85 za kemikali bashirifu kufuatia kaguzi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Hapa nina maana ya kwamba kiasi kilichozuiwa ni hizo kilo 122,047.08 pamoja na lita 88 za kemikali bashirifu. Na kwa kutaja sasa kiasi kimoja kimoja, kwa maana ya kutaja kemikali iliyozuiwa kwa kutaja uzito pamoja na kiasi kwa maana ya lita zilizopatikana ni kama ifuatavyo. Kwanza kuna kemikali inaitwa toluene, na toluene hii tumeweza kuzuia kilo 35,640. Kemikali nyingine ni sulfuric acid ambayo tumeweza kuzuia kilogramu 86,400.
Aina nyingine ya kemikali ni acetone. Acetone ilikuwa ni lita 75, lakini pia kuna kemikali nyingine inaitwa pseudoephedrine ambayo hii ni uzito wake ilikuwa ni kilo 7.08. Lakini aina nyingine ya kemikali inaitwa methyl ethyl ketone, hii ilikuwa na uzito wa lita 10. Lakini mwisho ilikuwa ni kemikali inaitwa phenylacetic acid ambao uzito wake ilikuwa ni gramu 5. Sasa kwa ujumla wake hicho kiasi ambacho kimeweza kuzuiwa na mamlaka yenu ni hizo kilogramu 122,047.08. Hii zote ni kemikali bashirifu ambao ni pamoja na lita 85 ambazo vyote hivi haviruhusiwi kuingia nchini bila kuwa na vibali maalum au pengine mamlaka yenu kuweza kujiridhisha kuhusiana na kemikali hizo bashirifu. Lakini ndugu wanahabari, pamoja na ukamataji huu ambao umefanyika, mamlaka inashikilia gari aina ya Kuruga V yenye usajili namba T 895 CQR, lakini pia tunayo pikipiki aina ya Kinglon yenye namba za usajili MC 797 BXN pamoja na pikipiki nyingine aina ya Sinoray yenye namba za usajili MC 146 CKZ, ambapo vyombo vyote hivi vya usafiri vilikamatwa katika hiyo operation ya ukamataji, kwa maana kwamba gari tulilikuta likiwa na magunia 8 ya bangi yalikuwa yanasafirishwa, lakini pia hizi pikipiki na zenyewe tulizikamata zikiwa na magunia ya bangi, ambapo wahusika walikuwa katika movement zao za kwenda kutafuta wateja. Ndugu wanahabari, katika kipindi husika pia kuna uteketezaji wa dawa za kulevya ambao umefanyika. Kwanza kuna uteketezaji ambao umefanyika tukiwa kwenye operation, lakini pili kuna uteketezaji wa dawa za kulevya ambao umefanyika kisheria baada ya mashauri kuwa yamekamilika mahakamani. Sheria inaturuhusu kwamba pale ambapo mashauri yanakuwa yamekamilika, mamlaka tunaruhusiwa kwenda kuteketeza aina hizo za dawa za kulevya, lakini ninyi waandishi wa habari, kwa maana wanahabari, mkiwa sehemu ya tukio hilo, na ni lazima tunawakaribisha ili muweze kushuhudia ni kitu gani ambacho kimeendelea. Na katika hilo utekelezaji, ninyi ni sehemu muhimu sana katika hili. Ndugu wanahabari, katika kipindi husika tumeweza kuteketeza jumla ya ekari 21 za mashamba ya bangi ambazo hizi zilikuwa iko mkoani Arusha katika wilaya za Arumeru pamoja na Monduli, ambapo katika eneo hilo sasa baada ya utekelezaji pia, lakini kuna watu ambao walikamatwa ambao kama mnakumbuka tulielezana kipindi kilichopita, kwa maana kwamba tunaendelea nao na wao watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Lakini pamoja na utekelezaji huu ambao umefanyika ndani ya operation, lakini pia kuna kilo 250.7 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na cocaine kwa ujumla wake ambazo mashauri yake yalimalizika mahakamani, na hizi zimeteketezwa katika kiwanda chetu cha saruji cha Dangote ambacho kipo mkoani Mtwara. Kwa hiyo uteketezaji umefanyika kwa maana mashauri yamekwisha, kwa hiyo tunaendelea na mambo mengine. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha kwamba jamii inapata elimu sahihi juu ya tatizo la dawa za kulevya, mamlaka imeandaa mwongozo ambao utatumika katika kutoa elimu. Imeshiriki kuandaa ujumbe juu ya tatizo la dawa za kulevya pia katika mbio za mwenge za mwaka huu, na pia tunaendelea pia kutoa elimu kwenye kamati za ulinzi na usalama katika ngazi za wilaya na ngazi za mikoa. Lakini pia tunatoa elimu katika kamati za afya na watendaji wa serikali za mitaa, ili kwa pamoja sasa tuweze kupambana katika biashara pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya. Kikubwa katika hii kuandaa mwongozo na mambo mengine, tunahitaji sasa elimu iweze kumfikia kila Mtanzania popote alipo, na tunaamini pia kupitia kwenu ninyi wanahabari tutasaidiana katika hili, kwa maana kwamba biashara za dawa za kulevya katika mapambano yake ni lazima kila Mtanzania aweze kupata ufahamu. Akipata ufahamu ndio atafika sehemu naye mwenyewe binafsi anaweza kuchukia dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, tarehe 26 kila mwaka Tanzania huwa tunaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na dawa za kulevya. Lengo letu halisi likiwa ni kuongeza uelewa kwa jamii na kuhamasisha umma kushiriki katika mapambano na matumizi ya dawa za kulevya.
Katika kipindi cha mwaka huu 2022 kitaifa, maadhimisho hayo yatafanyika mjini Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kwamba tukabiliane na changamoto za dawa za kulevya kwa ustawi wa jamii. Aidha, maadhimisho hayo kwa mwaka huu yatafanyika kuanzia tarehe 30 Juni kwa utoaji wa elimu na maonyesho mbalimbali ya shughuli mbalimbali za udhibiti zinazofanywa na wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ninyi waandishi wa habari, ikiwa pamoja na udhibiti wa dawa za kulevya, ambapo kilele cha maadhimisho haya kitakuwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 2 ya Julai ya mwaka huu 2022.